Kuna mtoto mmoja ambaye aliwahi kumuuliza mwalimu swali. Akamwambia mwalimu, kwa nini miti huwa inadondosha majani? Akamwambia kwa sababu kuna wakati inakuwa ni gharama mti kulisha kila majani, hivyo inabidi mti kuachia. Mtu wa Mungu, kuna wakati ambapo tuna marafiki wengi na marafiki wengine sio wa mchango mkubwa sana. Ni muhimu kujua kwamba ni wakati gani ya kuachilia hao marafiki ambao kwako ni gharama. Kwa sababu gani? Wakati mwingine tuna hofu, tunafikiri kama marafiki tulionao tukiwapoteza tumepoteza maisha. Lakini nataka nikuhakikishie, yupo Mungu ambaye anaweza kukutunza, anaweza akakulisha. Na mtu yoyote ambaye hayupo katika eneo la kusaidia purpose yako au kusudi lako kutokea kwenye maisha, nataka nikwambie kuna wakati inabidi umwache, kuna wakati inabidi umtoe kwenye maisha. Yupo Mungu anayeweza kutembea nawe sirini, Mungu anayeweza kukutunza na kukuhifadhi hata wakati wa mitikisiko. Mungu huyo akakutazama wakati wa giza, wakati wa mchana akakutunza. Usifikiri sana na usipate maumivu sana. Usiwe na kilio cha ndani ambacho kinaumiza na kuondoa hatima yako. Mwamini Mungu, ishi maisha ya unyenyekevu ukijua kwamba yupo Mungu akutunzaye, akulishaye, Mungu aonaye sirini. Anasema atakuongoza macho yake au jicho lake likikutazama. Huyo anayeweza kukuongoza jicho lake likikutazama, mpe maisha yako, kaa naye, mwambie shida zako, mweleweshe ugumu wa maisha na mateso na dhiki na kilio na mambo kadha wa kadha. Ni mambo ambayo Mungu anaweza kukupa majibu yake. Muamini Mungu ambaye anaweza akakupa majibu ya maswali ambayo unayo. Mimi ninamwamini Mungu, mwamini Mungu pamoja na mimi. Mimi namwamini Mungu, mwamini Mungu pamoja nami. Mimi ni Brother Victor Lazaro. Bless you. Amen.